Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kuangalia neno la uzima, utii wetu kwa Bwana Yesu. Hebu sema utii wetu kwa Bwana Yesu. Haleluya. Utii wetu kwa Bwana Yesu. Haleluya. Jamani, kila mmoja tuko pamoja, nataka tuhubiri pamoja. Amen. Utii wetu kwa Bwana Yesu. Amen. Tutaangalia katika andiko hili la Mithali 10 mstari wa 8. Inasema, aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye na nini? Na akili moyoni mwake atapokea agizo. Ulize mwenzako, na akili? Na akili? Umepokea agizo? Sema amen. Amen. Lakini mpumbavu mwenye maneno mengi atafanyaje? Ataanguka. Kumbuka, mpumbavu yoyote ana maneno mengi. Ukimpa maagizo anaanza kuambia, yeye anasema kama nani? Sijui nini. Sijui maneno mengi. Lakini kiukweli ni kwamba anachokifanya ni kwamba hataki kupokea agizo. Sasa neno la Mungu linatuambia kwamba aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Hatupaswi kuwa na maneno mengi. Kama tukipewa maagizo lazima tuyapokee, tuyatimize, na huo ndio utii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Utii maana yake ni nini? Ni hali ya kukubali na kufanya kile ulichoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho umeambiwa, umeagizwa kukifanya, unapokifanya kwa bidii, unapokifanya kwa uaminifu, hiyo inamaanisha utii. Bwana Yesu asifiwe. Acha hiki na wewe ukiacha, basi huo kwa Bwana ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ulichoagizwa na kiongozi wako. Tuko viongozi wengi hapa. Niko mimi mchungaji, yuko mama mchungaji, ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mchungaji mwenza. Haleluya. Wako wazee wa kanisa wanaweza kwa kuagiza kitu fulani. Wako viongozi wa idara. Tunaposema idara ya kwaya, tunaposema idara ya kusifu na kuabudu, tunaposema idara ya vijana, idara ya wamama, zote hizo ni idara na zina viongozi. Unapopewa maagizo ya kutimiza alafu ukayatimiza vizuri, basi wewe umetii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utii ni kukubali kufanya kile ulichoambiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio utii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kutimiza matarajio ya yule aliyetoa agizo au maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Ya nini cha kufanya katika Biblia ili kujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutimiza matarajio. Sasa kwa mfano, kwaya yetu itaenda kule Ikungi. Inapaswa iwe na uniform. Inapaswa wajiandae wengi, kwaya nzima, ili twende tukahudumu pale Ikungi. Maagizo yanapotolewa, andaa nguo zako. Jiandae wewe mwenyewe kisaikolojia, siku hiyo usikose, ili twende tukamtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuwahi pale kwa wakati. Sio kwamba gari imekuja hapa ama utaratibu wa usafiri umefanyika alafu unaanza kufuata nyumbani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utii ni kutii yale mambo yote ambayo umeagizwa kufanya na kiongozi wako yoyote wa kiroho, maadamu ni kiongozi aliyeaminiwa na Mungu na kuwekwa wakfu na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinyume na hapo, huo ni uasi. Haleluya. Mtu anayetii agizo mtu anayetii agizo anahesabika kuwa na akili mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, ukitii maagizo unahesabika kuwa na akili mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua ukiitwa na Mungu wewe una akili, ina maana sana. Ina nini jamani? Ina maana. Sembuse tu tukiambiwa na wazazi wetu kwamba aisee mtoto ana akili, aisee una akili, unajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iweje Mungu Baba mwenyewe, Yesu mwenyewe anakuambia una akili, ina maana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anayetii agizo anahesabika kuwa ana akili mbele za nani? Mbele za Mungu. Haleluya. Hebu tusome hii Zaburi 14:2. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumbe Mungu kuna wakati mwingine anachungulia duniani, kwa sababu huku ni chini, anachungulia duniani, anaangalia aone kama yuko mtu mwenye nini? Mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako unachunguliwa ujue. Unachunguliwa ujue. Haleluya. Mungu anatafuta mtu mwenye akili, na akili anazozizungumzia ni zipi? Ni nani anayemtafuta Mungu? Ni nani anayesoma neno lake? Ni nani ambaye anatafuta amri za Bwana apate kuzitii? Ni nani ambaye yuko tayari kwa ajili ya kile ambacho anasema Bwana ili aweze kukiishi? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Kwa hiyo mimi na wewe tuna nafasi kubwa ya kuonyesha uwezo wetu. Ayubu ilikuwaje? Ayubu Mungu alijisifia kwake. Akamuuliza Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu, mtu mkamilifu? Bwana Yesu asifiwe. Shetani akamwambia hakuna. Umemjalia mali zinazomzunguka ndio maana nakutii na kuheshimu na kukucha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuondolewa hayo yote, bado Ayubu alishikilia kwamba anamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio katupa lile neno akasema kwamba nalikuja ulimwenguni nikiwa nini? Uchi, na wala siwezi kuondoka na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mali haziwezi kuniua, haziwezi kuniangamiza, haziwezi kuniweka mbali na Mungu, bali nikipata mali nitazitumia hizo mali kwa ajili ya kwenda vizuri kwa nani? Kwa Bwana. Hiyo ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi uache kutafuta mali, hapana. Zitafute, lakini unapozipata zisikuweke mbali na Mungu wako, bali zikusogeze zaidi na nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaleta baraka na furaha zaidi. Haleluya. Amen. Lakini tunaambiwa kwamba kutii ni kinyume cha kuasi, na kuasi ni kukataa sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia Luka 6:46 tunaona kwamba na kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Hili swali la kwangu mimi na wewe. Sisi ndio tunasemaga Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mnamuita Bwana Bwana. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi niyasemayo? Kwa hiyo kumbe kusema Bwana Bwana na kutokutenda yale ambayo Bwana anayasema, huo ni uasi, sio utii. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uasi, na kila aliyemwasi Bwana humfukuza. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika bustani ya Eden, Adamu akaambiwaje? Matunda ya miti yote waweza kuyala, lakini katika tunda lililoko katika mti wa katikati usile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kupata kishawishi kutoka kwa mkewe Hawa, akala lile tunda, akawa amemwasi Mungu, alikosa utii.
Yaani kwa Mungu ni utii, kile anachokitaka kifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu anachokitaka kifanye kwa wakati wako, kwa sababu hicho kitakuweka karibu zaidi na Mungu, na kama usipokifanya hicho kitakuweka mbali zaidi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa na maandiko matakatifu katika wakati fulani unyakuo utakapokuja kutokea kwamba wawili watakuwa wamelala wapi? Kitandani. Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Lakini hawa ni watu wawili na yumkini wanaenda ibadani wote, lakini mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kwa nini uwe mtu wa kuachwa, mpendwa? Kwa nini uwe mtu wa kuachwa? Kama ukikubali na kutii utakula mema ya nini? Ya nchi. Maandiko yanatuambia. Kwa hiyo imetupasa sisi watoto wa Mungu, sisi watoto wake Bwana, imetupasa kulisikia neno na kulitekeleza kwa wakati wetu tulionao hapa duniani. Haleluya. Haleluya. Tunaulizwa na Bwana Yesu, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo? Hakuna asiyeita Bwana kwenye kanisa hili, lakini ni wote ambayo tunafanya yale ambayo Bwana anayasema. Hili ni swali la kujiuliza. Ni wote tunayafanya yale ambayo Bwana anatuagiza, kwamba anasema usifanye haya, alafu na wewe huyafanyi. Anasema fanya haya, na wewe unayafanya. Ni kweli? Kwa hiyo kila ukiita Bwana Bwana, lazima ufanye yale ayasemayo. Kila ukiita Bwana Bwana, lazima uishi maisha yako katika Bwana, na maisha yake yako wazi. Kila Jumapili tunahubiri, Jumatano, Ijumaa tunahubiri, kwenye mitandao ya kijamii tunahubiri, kila mahali tunahubiri. Tunachokihitaji ni wewe uweze kuishi yale ambayo Bwana anakuambia, yale ambayo Bwana anatuambia, wote tuweze kuyaishi katika maisha yetu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo ndiye kielelezo cha utii wetu. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye kielelezo cha utii wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumesema sisi ni Wakristo, lazima Ukristo uwepo ndani mwetu. Kama tumekiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hatuna Bwana mwingine ila Yesu. Maana ya Bwana ni mtawala, anatawala kila kitu chetu. Mawazo yetu, fikra zetu anayatawala. Anatawala tuingiapo na tutokapo. Anatawala tunayoyaongea, maana hatuwezi kuongea maneno yasiyofaa. Hatuwezi kuwaza maneno yasiyofaa. Hatuwezi kujiendea vile tunavyotaka, bali tutakwenda sawasawa na yeye anavyotaka. Kama tumesema hayo, basi Yesu ndiye role model wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye mfano wetu wa kuigwa, kwamba kwa kuwa Yesu ameelekeza haya na mimi ninayafanya. Kwa kuwa Yesu aliishi hivi na mimi ninaishi. Hayo ndio mambo yatupasayo sisi watakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo ndiye kielelezo cha utii wetu. Na tunaangalia katika maandiko matakatifu Ebrania 5:8 na 9. Inasema, na ingawa ni mwana wa Mungu. Kumbuka ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ingawa ni mwana wa Mungu, kwa sababu hata kuzaliwa kwake inajulikana, hakuna asiyefahamu. Hata wenzetu Waislamu wanafahamu kwamba Yesu hakuzaliwa katika namna ya kawaida. Ndio maana wanamuita Isa bin nani? Bin Maryam. Na wakati watu wengine wote wanaitwa fulani bin fulani. Bwana Yesu asifiwe. Rose bin Mariki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inajulikana.
Kila mmoja amezaliwa na mwanaume, lakini huyu ameitwa kwamba ni Isa bin Mariam kwa sababu kuzaliwa kwake kulikuwa kwa ajabu. Kwa hiyo huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umejifunza kutii hata unapopita kwenye magumu, hata unapopita kwenye mateso umejifunza kutii. Umejifunza kunyenyekea mbele za Mungu. Umejifunza kuwa mnyenyekevu na kuvuka salama, kwa sababu hicho kipindi hakidumu. Yanaitwa mapito kwa sababu yanafanyaje jamani? Yanapita. Tunasemaga ni mapito kwa sababu yanafanyaje? Yanapita, hayawezi kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu mwenyewe alijifunza kufanyaje? Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba yeye mwenyewe alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, yaani kupitia hayo mateso akajifunza kufanyaje? Kutii. Ni jambo gani gumu ambalo wewe unaona kwamba linaweza likakutatiza na likakutoa kwa Bwana? Ni maneno machafu aliyozungumza mwenzi wako, mume wako, mke wako. Ni ile kuambiwa wewe toka hapa, wewe mbwa, na wakati unajua kabisa wewe sio mbwa, yeye ametamka tu, ni maneno yanaweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama wewe sio mbwa, una wasiwasi gani? Wewe sio mbwa. Wewe ni mwanadamu tena mkamilifu mzuri tu. Umesimama, umetulia, una akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haipasi kugombana, haipasi kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa tulie katika mateso hayo, katika maumivu hayo, katika hayo yaliyotokea, ili uweze kwenda kwa Bwana kwa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Umekosana na mtu kanisani, eti uji kanisani kwa sababu umekosana na fulani, umekosana na fulani, au wazo lako halikukubaliwa, basi ukaona kwamba lile kanisa alinipendi, basi unaamua kuhama au kuondoka. Hivyo ndivyo tulivyojifunza. Lazima tuwe na utii mbele za Bwana. Haleluya. Alafu mstari wa 9 anatuambia, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Imagine kama ukivumilia kwenye ndoa yako, jinsi unavyokuwa baraka kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikata tamaa, hasara kwanza ni kwako wewe mwenyewe, lakini kwa uzao wako wewe mwenyewe. Hello. Kwa uzao wako wewe mwenyewe. Lakini unapovumilia katika mateso unayoyapitia katika ndoa yako, katika familia, basi hapo na kuzidi kuwa baraka kwa ajili ya wale watoto wako. Unazidi kuwa ni mzazi mlezi pamoja na mwenzi wako, mnawalea watoto vizuri, wanaendelea vizuri. Haleluya. Kwa hiyo lazima wakati unapopita kwenye changamoto, hakuna sehemu iliyo kama mbingu jamani. Mbinguni ndio tutaenda kupata raha. Amen. Lakini hapa duniani kuna hivi na hivi, kuna vichangamoto, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo lazima tuweze kuvibeba, tuwe na kifua. Haleluya. Kwa hiyo sisi tumefanyika kwa sababu ya kukombolewa. Kwa hiyo kazi ya uvumilivu wa mateso aliyoipitia Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie mambo makubwa matatu ya kufanya ili kuweza kuimarisha utii wetu. Kumbuka kwamba mimi na wewe imetupasa kuwa watii. Imetupasa kuwa katika nafasi ambayo tunaweza kukubalika mbele za Bwana kwa ule utii ambao Mungu ameweka mbele yetu, ambao ameuachilia kwetu, kwa sababu sisi tunaishi kwenye ramani ambayo imekwisha kutengenezwa. Hatuishi kwenye mambo mapya, hatuvumbui, bali yote yameandikwa na inabidi tupite kwenye hiyo reli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hiyo reli ndiyo ilivyo, kuna mambo kadhaa, mambo matatu tutayangalia siku hii ya leo, alafu hayo mambo tutaweza kujua kwamba Ni namna gani tunaweza tukaimarisha utii wetu mbele za Bwana. Uko tayari kwa ajili hiyo? Sema amina kubwa kama uko tayari. Haleluya. Jambo la kwanza, kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni key, ni ufunguo, ni mzizi, ni uti wa mgongo wa kila Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi maisha matakatifu, hiyo ndio inatupasa sisi wote. Maisha matakatifu ni maisha yasiyokuwa na dhambi. Maisha matakatifu ni maisha ya usafi wa moyo, maisha ya kuwaza, kusema na kutenda na kutimiza wajibu wako kwa wakati wako katika uzuri na katika eneo linalompendeza Bwana. Ni usafi wote ambao unaweza kuzungumzwa. Ni kufanya jambo kulingana na maagizo na maelekezo ya Bwana ambayo yako wazi kabisa katika maandiko matakatifu. Hiyo ndio kuishi maisha matakatifu. Neno la Mungu linatuambia katika Rumi 6:22, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru, yani tukiisha kuwekwa huru kulingana na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na mateso ya adui, ukiisha okoka, ukiisha kuwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiisha kubatizwa, yani ukiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Unatakaswa, unaoshwa, alafu na mwisho wake ni uzima wa nini? Milele. Kwa hiyo hakuna uzima wa milele pasipo nini? Utakaso. Utakaso ndio kipengele kitakachokupeleka mbinguni kwenye uzima wa milele. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moyo safi ndio utakatifu, na kwenye hilo hakuna shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanzie kwenye nia yako. Una nia kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Una nia jambo gani? Lile jambo unalolinia likiwa katika mapenzi ya Bwana, likiwa katika nia ya Bwana Yesu, basi wewe utaweza kuishi maisha matakatifu. Lakini kama nia yako ikiwa mbaya, tayari utavuruga kila kitu, kwa sababu utakuwa na nia mbaya. Kwa hiyo utawaza mabaya, na kwa sababu unawaza mabaya utasema maneno mabaya, na baada ya kusema maneno mabaya utaanza kutenda matendo mabaya ya dhambi, na baada ya kutenda matendo mabaya utaanguka na utakufa katika dhambi. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imetupasa kuishi maisha matakatifu katika kila siku inapoitwa leo, wala sio kwa sababu fulani, sio kwa sababu mume wako ni mzuri na unaishi naye vizuri, hapana. Sio kwa sababu mke wako ni mzuri na unaishi naye vizuri, hapana. Ni kwa sababu Bwana amekuchagua wewe uwe sehemu ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kwamba mimi hapa nitauweka Ukristo wangu pembeni nikushughulikie, alafu kisha niuvae. Huo Ukristo utakuwa unakusubiri? Haiwezekani. Haleluya. Jambo la pili, kusoma neno la Mungu kwa bidii na kuliishi. Kusoma neno la Mungu kwa bidii na kufanyaje? Na kuliishi. Kama ukisoma neno la Mungu kwa bidii na kuliishi hilo neno, wewe utakuwa na utii wa hali ya juu. Kumbuka, tunataka vitu vitakavyoinua utii. Kuishi maisha matakatifu inainua utii wako, kwa sababu inakubidi utii kuwa mtakatifu. Lakini pia inakubidi kusoma neno la Mungu kwa bidii na kuliishi, kwa sababu kusoma tu bila kuishi hilo neno haina maana mbele za Mungu kabisa. Imekupasa kulisoma neno la Mungu kwa kumaanisha na uishi kile ambacho unakisoma. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuinua kiwango chako cha utii, kwa sababu yeye ajuaye kutenda mema asipoyatenda, kwake huyo ni nini? Ni dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwake huyo ni dhambi. Kwa hiyo kama unajua kutenda yaliyo mema kwa kujifunza kutoka kwa Bwana, basi wewe unaweza ukaishi na ukavuka katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, kutafuta maarifa ni jukumu la kila Mkristo. Hosea 4:6 inatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Wanaangamizwa, sio kwamba wanaangamia, wanaangamizwa. Kama wewe ukiwa usomi neno la Mungu kwa umakini, mahubiri machafu yanayohubiriwa huko yatakuzoa, yatakupeleka, yatakufanya yatakavyo, mwishoni utapotea. Kwa hiyo hivyo umeangamizwa. Lazima usome neno la Mungu kwa makini uweze kujua yakupasayo kufanya, na hayo yakupasayo kufanya uyafanye kwa bidii, maana hivyo ndivyo inavyowapasa watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie neno katika Mithali 6:20 mpaka 23. Mstari wa 20 nasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Kumbuka katika kipindi cha zamani wana wa Israeli, wazazi walikuwa wanakabidhiana neno la Mungu katika hadithi na katika kumbukumbu mbalimbali, katika mazungumzo ya familia jioni wakati wanakula, basi walikuwa wanaachilia zile sheria na maelekezo kwa watoto wao. Shule rasmi kama zilivyo leo zilikuwa hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto walikuwa wakijifunza kutoka kwa wazazi wao, na wazazi wao walikuwa wamejifunza neno la uzima kupitia watumishi wa Mungu na manabii na mitume waliokuwepo katika kipindi hicho. Kwa hiyo neno la Mungu lilipita kupitia kwa baba likapita kwa mtoto, kupitia kwa mama likaenda kwa mtoto. Kwa hiyo sasa hapa watoto wanaambiwa, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Tukija leo katika kizazi chetu, mimi ni baba yenu wa kiroho, huyu hapa ni mama yenu wa kiroho. Na katika haya ambayo tunawaagiza lazima muyashike na kuyaishi, kwa sababu ndiyo yawapasayo, na huo ndio utakatifu na maelekezo na mtiririko wa Bwana jinsi alivyouweka. Shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Tunafanya haya Wakristo, tunafanya haya wanangu. Haleluya. 21 anasema, yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Yaani kwamba usiachie yakadondoka, usiyasahau. Kwa maneno mengine usiyafanyaje? Usiyasahau, bali yawe katika kumbukumbu zako wakati wote, ili usipoteze. 22 anakuambia uendapo yatakuongoza, kwa sababu kila unapokwenda yatakuongoza. Ukikutana na changamoto yoyote utakumbuka sheria ya mama inasema hivi, maneno ya baba yanasema hivi. Kwa hiyo hutaacha, hutaanguka, hutaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ulalapo yatakulinda na uamkapo yatazungumza nawe. Hayo maagizo hayo, hiyo sheria itakuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana maagizo hayo ni taa. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo hayo ni nini? Ni taa. Na pasipo taa utajikwaa, pasipo taa utaanguka, pasipo taa utatumbukia kwenye shimo. Yesu anatoa mfano, anasema hivi, kama kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote hao watatumbukia kwenye nini? Kwenye shimo. Kwa hiyo taa ni muhimu, na maagizo ya baba na sheria ya mama, hiyo ni taa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya nini? Ya uzima.
Ungependa uzima maishani mwako? Ungependa kutokuwa mtu anayesindikiza bali wewe uwe unaenda safari wewe mwenyewe? Basi zingatia haya, shika neno la Mungu na uliishi, na hivyo ndivyo utakavyostawi na kufanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikwambie, starehe hapa duniani ni fupi na ndogo sana. Unaweza ukaburudika kwa dakika chache sana, lakini ukaleta maangamivu ya miaka na milele. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapita ndugu zangu, tukubali kuitii sauti ya Mungu ili tuweze kwenda mbele. Haleluya. Jambo la tatu na la mwisho, kutenda yote unayopaswa kutenda kama watoto na wahudumu wa Kristo kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda yote unayopaswa kutenda kama mtoto wa Mungu, unayopaswa kutenda kama mtumishi wa Mungu. Sisi tunasalimiana hapa kila siku, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi, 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 ubarikiwe mtumishi. Sisi ni wahudumu kwenye ufalme wa Mungu. Kila mmoja anahudumu mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anahudumu mahali pake alipoitwa na Bwana. Wote sisi tumeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Wote sisi tumeteuliwa. Mahali ulipo, jambo unalolifanya katika kanisa lako ndio wito wako. Uongozi ulionao ndio kazi ambayo Mungu amekuitia. Jambo ambalo unalitekeleza lililoko mbele yako, hilo ndilo wito ambao Mungu amekuitia. Kwa hiyo lazima tulitekeleze. Tena tunaambiwa kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utarushiwa maneno mabaya, hata kama utaambiwa wewe unajipendekeza, hata kama utaambiwa wewe hufai, lakini maadamu unatekeleza yale ambayo Bwana amekutuma kuyatekeleza, wala usiogope, fanya kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Luka 9:23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa hili neno vizuri? Mtu yoyote anayetaka kumfuata Yesu ajikane nafsi yake. Nafsi ni vile vitu ambavyo wewe binafsi unavipenda. Kuna vyakula unapenda kula, kuna nguo unapenda kuvaa, kuna namna ambavyo unapenda kuishi, kuna namna ambavyo unapenda uwe. Hayo yote unayaacha, unaangalia yaliyo mapenzi ya Mungu, yasiyomuudhi, yasiyomuondoa katika namna njema. Bwana Yesu asifiwe. Unajikana nafsi yako, alafu pia unafanyaje? Unajitwika msalaba wako kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kila siku kuna mahali utapita. Hautaamka asubuhi ukute mambo mazuri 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 mpaka jioni nalala. Hapana, lazima utakutana ambalo itakunyosha kidogo. Na huo ndio msalaba wako. Ubebe twende kwa Bwana. Haleluya. Ubebe twende kwa Bwana. Ubebe vizuri twende kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya. Mtoto anaweza akakuja asubuhi kabisa umeamka, akakuletea kinyaa cha ajabu. Beba huo msalaba twende kwa Bwana. Unaweza ukaamka asubuhi ukapewa neno zito ukashiba asubuhi asubuhi na mwenzako. Beba huo msalaba twende kwa Bwana. Haleluya. Hapana, haipaswi kukata tamaa ukasema sasa nimechoka, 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 kama uondoki mimi naondoka. Evo nini? Kama uondoki mimi naondoka. Haifai, Haifai kwa watakatifu. Kwa hiyo kila siku tunaubeba msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunamfuata Yesu. Maana ya kumfuata Yesu kila siku ni kuendelea kusoma yaliyo makusudi yake. Makusudi yake yako wazi. Chukua Biblia yako, soma. Yesu anakuambia nini? Chukua kipindi chako kizuri, basi sikiliza. Hebu angalia Yesu anakuambia nini. Ziko jumbe nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuvuka, uweze kwenda mbele, uweze kuvuka. Dunia hii tunapita, tunahitaji kutiwa moyo katika neno la uzima. Kwa kumfuata Kristo basi tunaweza tukavuka. Haleluya. Ebrania 2 mstari wa kwanza na mpaka wa tatu nasema mstari wa kwanza. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi haya yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Yaliyosikiwa ni yapi jamani? Ni maandiko matakatifu. Yaliyosikiwa ni Injili. Yaliyosikiwa ni Biblia nzima isemavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusije tukakosa katika yote tuliyoyasikia, tukiyajua mapenzi ya Mungu, tukiyajua makusudi ya Mungu, hatuwezi kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Yaani hii ni zaidi ya kusikiliza ama kusoma kwa makini, kwa sababu unayafuatilia ili uweze kuyaishi. Haleluya. Mstari wa pili nasema, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa la uasi ulipata ujira wa haki. Walipata huyu mwandishi wa Waebrania anavyoandika, yaani kwamba kila neno lililofanyaje, lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa la uasi ulipata ujira wa haki. Yaani ina maana aliyekosa alihukumiwa kwa hilo kosa kwa haki. Aliyefanya vizuri alihukumiwa kwa haki kwa kufanya vizuri kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni hivyo, angalia neno hili sasa. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Hili neno la Mungu ni la kukumbatia. Hili sio la mchezo. Wengine wanalibeza kabisa, wengine wanalipuuza, wengine wanalifanya kuwa si neno jema, si neno zuri, tena wanaliona limepitishwa kisiasa na kimamlaka za kiserikali. Lakini neno hili la Mungu linatuambia kwamba sisi je, tutapataje kupona? Kwa sababu yote yaliyotamkwa katika neno la Mungu yanakwenda kuhukumiwa hivyo hivyo. Hakuna kitu ambacho hakitahukumiwa kama kilivyotamkwa. Maandiko ya Mungu yanatuambiaje? Kwamba kila kitu kitafanyaje? Kitapita. Mbingu na nchi hii itafanyaje? Itapita. Lakini neno la Mungu litafanyaje? Litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusilijali hili neno la uzima ambalo tunaambiwa kwamba kwanza ulinenwa na Bwana? Bwana Yesu mwenyewe alikuja katika mwili, na maandiko yanatuambia kwamba yule bikira alikuwa bado hajamjua mume bado, halafu akaonekana na ujauzito, na ni Bwana. Nguvu za Roho zilienda kumfunika tena, akajazwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa huyu mwanaume Yesu. Na tumeona maisha yake yote jinsi alivyoishi juu ya nchi kwa ukamilifu wote. Miaka yote aliyoishi hakuwahi kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tena katika kundi la watu wamekaa kama hivi, akasema, ni nani aliyenishuhudia mimi kuwa na dhambi? Anawauliza, ni nani aliyenishuhudia mimi kuwa na dhambi? Awezaye kuishi bila dhambi ni Yesu.
Na sisi tunahesabiwa haki kwa yeye. Na ndio maana kwamba aliishi hapa duniani kwa kulitimiza kusudi la Mungu mpaka akatuletea sisi ukombozi na wokovu. Sasa tunaambiwa ya kwamba sisi, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Tumezaliwa tukakuta injili inahubiriwa na sisi tukaipokea, tunaihubiri kwa wale waliozaliwa sasa, ili injili iende mbele wala haitasimama. Japo kwamba ilipigwa vita sana na bado inaendelea kupigwa vita, yumkini hata na manabii wa leo, lakini sisi lazima tuihubiri kwa sababu tunasema kwamba kwa pamoja, je, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kama watoto wetu wasipopata wokovu kupitia maneno haya ambayo sisi tumearithi kutoka kwa watu waaminifu, kama tusipoyarithisha watoto wetu, sisi tutapataje kupona? Watoto wetu watapataje kupona? Haleluya! Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeyajifunza kwamba mambo haya matatu yatakuimarisha wewe katika utii wako, katika kuimarisha utii wako. Tumejifunza ya kwamba kuishi maisha matakatifu, hilo ni jambo ambalo linaweza likaimarisha utii wako, ni jambo ambalo linaweza likakutengeneza na kusogeza wewe zaidi karibu sana na Bwana. Maisha matakatifu ni msingi, ni msingi wa kila mwamini wa kwenda kwanza mbinguni, lakini pia kusoma neno la Mungu kwa bidii na kuliishi. Hilo neno la Mungu tukilisoma kwa bidii na kuliishi, hilo neno litatusaidia, kwa sababu neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, wala hatuwezi kujikwaa kama tumejifunza kwa makini neno la Mungu na kuliishi. Na ikiwa tunayatimiza haya, basi utii kwetu utahesabiwa kuwepo. Lakini kama tusipofanya hayo, uasi kwetu ndio unaofanya kazi. Lakini jambo la tatu ni kutenda yote unayopaswa kutenda kama mtoto wa Mungu na mhudumu wa Kristo kwa gharama yoyote. Ni mambo matatu muhimu yatakayoweza kukuimarisha. Haleluya, haleluya. Utii kwa Bwana umeuelewa? Unaahidi kuwa mtii? Unaahidi kumwishia Bwana? Sema amen. Simama kwa miguu yako pale mahali upo.